Sababu mimi ananiambiaga na mroga Rayvanny, kwa leo nimekuja kwa mganga rasmi.
Tuko location, niko na Bi Mzuri hapa kama mnavyomuona, tumekuja kushoot video. Enda naenda, Mungu nisaidie.
Okay.
Jayden ataoa hapa. Jayden ataoa hapa Paris ya. Jina lenyewe Paris, sio JP. Itakuwa JP. JP. Yeah, Mungu wangu kweli.
Fahyma sasa hivi kashachoka, anajikaza tu. Jamani, kurekodi ni kazi.
Another day in my diary. Hello guys, it's Fahyma, another day in my diary. Na leo tunaelekea shooting, ni shooting ya Nandy, ni music video ambayo mimi nimecheza kama rafiki yake, naenda kumchukua kijijini na kumleta mjini kumweka sehemu ya kazi ambayo nafanya mimi. Yes. Guys, usikae mbali na sisi kwa sababu leo tuna vitu vingi vingi vya kuongea, tuna mada kibao. You have to see us tukiwa ndani ya gari, lakini unatakiwa tuone tukiwa location, sehemu ya kazi, mimi na Nandy tunakuaje, lakini pia bila kusahau na marafiki zangu, geng geng yangu as always. Guys, hapa tunataka tufanye kiclip kidogo tu cha kuwatishia wambea, maana wanachonga sana. Kwa sababu mimi ananiambiaga na mroga Rayvanny, kwa leo nimekuja kwa mganga rasmi. Can you imagine? Hapa nabadilisha na vaa kijora chap chap kwa ajili ya kuingia kwa mganga. Tunafanya hapa kicontent chetu kifupi cha kuwafanya wambea waongee wasilale. Let me show you.
Wasikose jambo.
Wanyisi
Kuta chambo shoga yangu.
analoga mtandio uko wapi? Uko wapi?
Hapo umezoea mambo haya.
Nani? Wangejua hata kwa mganga kwenyewe sijawahi kwenda.
Hapo jifiche fiche.
Kwa mganga kwenyewe sijawahi kwenda jamani. Mambo lele lele, ngoja tukaroge kidogo tumnyoshe bwana. Prince kashuka kwa mganga. Shikamoo. Kwema. Ha, samani mama. Za wewe. Asante mamangu. Tulikuwa tunataka tuchukue kiklipu kidogo kama naingia hapo. Sasa asante mama. Haya. Nimependa kwa hapa hivi. Subiri sasa baby, fanya kama unaona kwa mganga. Haya, shika. Shika. Yaani kama mimi ndo natokea huku mapoli, gari itaonekana to hapa hivi. We simama hapa.
Kabisa hiyo video ni ya kuibia.
Ya kuibia kama unaniibia hivi. Kata. Iso nzuri.
Haijakaa kama unaenda kwa mganga.
Ah, imekaa hivyo hivyo.
Imekaa kama kwa mganga, lakini ile kuna sehemu kama kuna ile nyumba inaonekana.
Ah, sasa itakiwa nyumba kuonekana. Nilikuwa nadanganya, sipo kwa mganga jamani, mimi sijai kuroga wala sijai kumroga mtu. Napendwa tu mwenyewe na bwana wangu. Sina muda wa kumrogea mtu, napendwa na bwana wangu. Habari ndio hiyo, tumeona tu tuwachezee kidogo. Akiri. Guys, let's go. My gang gang. Aya mama, asante. Aya.
Hi, mambo vipi? Tuko location, niko na Bi Mzuri hapa kama mnavyomuona, tumekuja kushoot video. Video iko shikamo. Video iko amazing.
Amazing, like
Amazing. Utaona, guys, mambo
Yani the number one video kwa 2026, sijui kama itatokea kama hii guys. Basi shikamoo mami. Jamani, mambo Mzima.
Oh, mzima. Fresh.
Tayari tushaonana. Hai.
Bye.
Mambo.
Poa.
Haya jamani, karibuni, maana mmetukuta. Poleni, maana hii bajaji hamjapata shida mbali.
Ndio hivyo.
Mbali.
Baba hii tumemzoea yani.
Bajaji yani huku ni mbali. Yaani ujue ukiwa mweupe hata uvaaje uonekani kama kimaskini.
Kwa kweli. Nilifunda.
Nimemfunda huyo, amekaa na mume mpaka leo.
Kweli?
Nimemfunda.
Nifunda na mie.
Ah, ulewa sasa.
Ah, sasa kwani si ndio naenda ananifunda huku mbele ya safari.
Funde siku ya ndo naelekea kwenye
Sasa nitalini sasa?
Inshallah.
Eti najiandaa kabisa kuingia vitani.
Wewe unajiandaa kabisa.
Umeona anatuua.
Kisha linaanza.
Wewe nitakufunda.
Eti Nandy, nimemwambia je hawaonekani hata kama wana shida hawaonekani.
Tunaonekana bado tumeshiba.
Hamna, sio kweli hata kidogo. Yaani mimi nikikuona wewe naona kama muongo huyu na mdai hela zangu toka nipakia kijola cha bei rahisi. Labda hivyo vumbi vumbi kidogo. Kwa hiyo mimi natoka mjini sina hata mkoba. Ningekuwa na shangazi kaje ingekuwa poa.
Sasa ushampa na wapanyie tunaenda. Unatoka mjini.
Kinainai. Kinainai hiki hapa. Kinainai hiki cha nani? Nandy hiki hapana, hii ya bei kali.
Itaonekana muongo.
Basi nishike mfuko.
Labda mfuko.
Au kinainai kile cha bei rahisi hakipo hapa kwani? Yaani si nimetoka mjini jamani hata sijaoga. Nandy hapana, huo maskini una kabisa. Kimi siku hizi.
Uko kwenye IC muda wote. Sasa hivi.
Niko mimi kama mimi.
Tuko na mchina wetu Fahyvanny.
He he he. Ni hapa eh?
Hadi pale juu.
Yes.
Hello guys, bado naendelea na safari jamani, tunapandisha kilima, yani hapo tumechoka.
Hebu kwanza sema kule kwenyewe twendeni kule kule kuna kivuli.
Na vile maslay queen wa Dar es Salaam tulivyokuwa wavivu, gym ni mtihani kama mimi hadi nimekuwa kibonge we.
Ilijua Priska unaliweza kweli? Nandy umemwona Happy? Beautiful.
Nimechoka sana. Okay, tukapata siti tukakaa bwana. Shemeji yangu Chris asianze kutuchekesha. Tulikuwa tumekaa watatu. Sisi hatunaga shape wenyewe. Tuko tuna maumbo yetu kama samaki. Akakaa kwenye Masanja. Kwenye Masanja si ana shape. Kwa alivyokaa tu kwenye Masanja, Chris yuko hapo amekaa mtu. Kwa hiyo tukawa tunacheka. Kwa mwanzoni hatujakaa sisi, wakati kabla hatujakaa sisi kulikuwa hapo hakujakaa mtu. Sasa hizi ndo nasema amekaa mtu. Okay, anyways. Nandy akaja akanichukua BFF kama mnavyoona mimi na shoga wangu. Akanichukua akaniambia hapa ndo tutakuwa kushoot. Tutakuwa kushoot hivi, wewe unakuwa ni rafiki yangu ambaye umefanikiwa kidogo upo mjini. Nimetoka mjini kufanya kazi za ndani, lakini nafanya bonge moja la jumba la kifahari. Kwa mshahara wangu kidogo at least kwa mwezi naweza kujikizi. Kwa nimerudi mjini kumwambia shoga yangu, hebu toka kijijini, sio maisha haya ya kukaa huku. Familia zetu zinahitaji tupambane, ili tukishapambana wao wafurahi. Umenielewa? Kwa nimekuja kumpa somo kidogo huku tauni, tauni, tauni huku, somo la tauni. Sorry. Narudia tena hapo. Kwa hiyo nimekuja kumpa somo kidogo la mambo ya mjini. Hapo ndo nimefika nakwambia I'm so happy to see her. Nimemkumbatia shoga yangu nakwambia watu wanashoot nakwambia nipo na kipaji changu cha uigizaji hapo nimetendea haki guys. Mimi ni actress kwa wale ambao mnijui. Okay, nikajifanya kama namkimbilia mama yake Nandy hapo. Hi mami. Hello mami. Yani mambo yakawa bulbul. Location kumenoga. Jamani, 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 mambo ndo yanaendelea kama hivyo. Ehe, hapo ndo kwamba mwenyewe ndo najiona mimi ndo mimi. Nimetoka mjini, nimependeza na mpa ubuyu shoga yangu, shoga toka kijijini. Mjini form 6 shoga yangu. Mjini chuo kikuu shoga yangu. Twenze tu town. Nipo kwenye mjumba wa kifahari. Bahati inaweza kukuangukia shoga yangu. Japokuwa sasa mimi hapo mwanzoni kabla sijajua kama ataenda kupendwa na mtoto wa bosi ambaye mimi nilikuwa na mcrush, kwa hiyo nikawa naona tu ni kawaida. Umenielewa? Kwa hapo I'm so real to her. Hapo nilikuwa niko real na maanisha kwamba aende mjini akafanye kazi na yeye maisha yake kidogo yaende ende mbele, maana mimi ndo niliyomwombea kazi kutokana na hali duni hapo nyumbani kama mnavyoona guys. Kwa hiyo hapo tukaendelea endelea na kama mnavyotuona na shooting zetu, enjoy.
Toba. Kwa nini lakini sijapenta ya moto eh?
Hamna, iko fresh.
Kweli?
Eh.
Ah, si mnaenda mjini?
Jigari naoma.
Halo. Hamna, sikucheki lakini naona kama hamna, nitakuja unifundi.
Wakati mimi ndo nataka nikufunde. Kweli umfunde sasa hivi.
Sijui nije wapi sasa.
Nataka nimfunde, utakuja hata kwangu.
Usipajui utanielekeza. Haya. Nandy wapi ni mwage?
Hapa si tumesema gari inatoka hapa inawasogeza kule.
Huyo dereva kwanza yuko wapi?
Tumesema gari
Anapanda hii gari jamani.
Au tungebanana mpaka kule chini jamani. Kwenye buti kuliko kutembea. Mimi napanda.
Twende tukatembee bwana, na uweze kupanda kwenye ule.
Mimi napanda bwana we. Mimi napanda kwa sababu gani?
Ndio anaitengeneza hilo gari.
Kule chini. Nandy yuko wapi kwa Eli? Katembea kule barabarani kwenye gari. Ah, hello my baby.
Hiyo kwa
Maana ukishuka hapa ni kutu kutu.
jinji jinji jinji.
Kunju kunju. Ngunju ngunju ngunju.
Nimetoka nifike nikaoge.
Wewe hujachoka.
Nimechoka, shika simu zako mdogo wangu.
Hey, afu nishasahau.
Inanitosha. Umesahau ni simu?
Simu.
Jamani. Simu zako zenyewe nzito kama nini?
Original.
Basi bwana, sini inayofuata tukaja huku. Huku nikawa nimeigiza kama nimeshafanikiwa kuwatoa kina Nandy kijijini, kwa hiyo nimekuja kuwasalimia, nikakutana na Damu Dawa na Siwa shoga. Hawa watu ni wanachekesha kidogo. Kwa hiyo tulibondi kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa vituko, sio mtu wa kujisikia, sio mtu wa kujiona kama keki. So nimekutana nao nikaenda na vibe yao, yani tukamatch vibe zetu zikamatch. Tukawa tunacheka, tunafurahi, tunaenjoy wenyewe. Kwa hapo nikiwa nasubiri muda wangu wa kushoot ndo tukawa tunapiga piga story. Jamani kuigiza kugumu. Nikamwambia jamani shoga yangu kuigiza kugumu. Toka jana niko shooting nimechoka. Akaniambia sasa sisi kila siku tunashoot Kombolela sijui ni nini huko. Nikamwambia jamani ongereni. Maana kushoot hivi vitu ni kugumu, nimechoka hatari, najikaza tu hapo. Koya tunamsubiri director atoe tamko ili niweze kwenda kushoot. As you can see hapo tunakagua kidogo sura zetu zinaonekanaje kwenye kamera, maana kwenye kamera hamna filter guys. Hamna filter kwenye kamera. Unatolewa kama ulivyo. Na mimi sikutia hata makeup. Basi we kelele. Ehe, muda wangu wa kushoot umefika. Na kwenda sasa kushoot. Ehe, nikaambiwa bwana wewe sini hii inabidi utokee ndani. Kama ndo ulikuja kuwaona sasa ndo unawaaga unatoka, umemkosa Nandy. Ehe, nikamkuta kijana hapo nje. Kwa ndo kama hivyo ndugu zangu ni mnavyoona tukio hilo linavyoendelea hapo ninavyopata maelekezo. Basi mimi nabicha na director najifanya najua hatari hamna. Tungeanzia nje hamna, anzia ndani bwana. Hapana Fahyma, anzia ndani, anzia nje. Anzia ndani, anzia nje, zikawa nyingi. Nikakubali tu kuanzia ndani. Tafanyaje tena, yeye ndo director anakwambia. Haya, hapo ndo natoka zangu nje, nishaambiwa nianzie ndani, kwa nimeanzia ndani. Ndo natoka nje, mdogo wangu ujambo. Huu ndo mji naona umependeza tena, unang'ara, unawaka. Niliwaambia mjini form 6 na chuo kikuu, mmeona? Nimeona dada yake. Jamani mkaka yetu huyo handsome boy jamani. Mchumba yote anemtaka niko hapa. Haya, nawaaga basi. Shoga ile nawaaga hawa mama. Walinipiga sonyo na kicheko. Kweli mwadawa na Siwa. Yaani walinipiga sonyo moja hilo na cheko. Nikasema leo nimepatikana. Ehe, habari ndo kama hiyo. Sini ya pili nikaambiwa tena nirudie kwa ukaribu ili sura langu mlione vizuri, mweze kuzumu kuona hiyo mishavu. Maana hamkawii kusema ana mashavu. Mnene kanenepa jamani, saizi nimekonda, nimefanya diet yangu imekubali. Haya tena. Hapo wananiangalia wenyewe. Dasiwa, mbona kama umenitolea macho? Hawa watu nawapenda sana mimi kwa kweli jamani. I love them. I love so much kwa sababu ni watu ambao hawajisikii, wako cool, ni watu wazuri, yani they are so humble. Of course ni watu wazuri sana and I'm so happy kufanya nao kazi. Nilienjoy, nilijihisi kama vile niko home. Yeah, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. This is Kisarawe baby.
Nitakuja siku nyingine kutembelee, sawa? Haya. Eh? Haya, sawa mdogo wangu.
Safi. Kama hivyo mwigizaji mzuri.
Haya, sawa mdogo wangu, basi tutakuja siku nyingine kuwatembelea. Haya, sawa, kwa heri.
Jana mabalaa.
Mambo. Yeah.
Close ya.
Pambe, tumemaliza.
Kolizi hapo. Ndio uje sasa upite utusupport.
Tena nipite close up. Na kusupport yeye.
Ndio.
Haya.
Support sasa.
Haya basi.
Another day in my diary.
Hello guys, na leo ndo ile siku ya music video shooting ya Nandy ambayo ni tunaenda kufanya scene ya wedding, so stay with us. You see how I look.
Unamtaka mkwe wangu, mwanangu wewe.
Yeah.
Mkwe wangu ni mmoja tu.
Niko na mkwe wangu Mama P and Jaden lazima aoe hapa. Hii clip naomba muitunze. Jaden ataoa hapa.
Ataoa Paris.
Jaden ataoa hapa Paris ya. Jina lenyewe Paris, sio ogopi.
JP. Itakuwa JP.
JP. Yeah, Mungu wangu kweli. JP.
Mjinga huyu.
JP, Jaden Paris.
Haya. Nataka nifanye ile challenge ya naenda. Naimba mwenyewe. Naenda. Naenda, Mungu nisaidie. Hii clip iko hivi. Maids wanafungua mlango, natokeza, natembea.
Yes, this iko hapa hivi. Ai, kama hajafunga ilete. Si ni uko hapa hivi? Eh, ailete. Alafu inaendana kama na hapa hivi. Mna hata chocolate hapa. Nimependa alivyopamba kwa kweli, she's very classic, yeah? Very very very. Kaweka vizuri, kapangilia. Ni yule ambaye nimempambia Ray. Sana.
Haya jamani, nikawa naitwa sasa kwenye kushuti. Nikakaa kwenye sehemu ambayo nimeandaliwa. Nishakaa hapo, director naona anatoa maelekezo. Wewe utatoa lisonyo maana shoga yako hujafurahia kupata mchumba. Mimi tena okay, sijafurahia kweli kumpata mchumba. Maana mchumba alikuwa anamtaka mie, tena iweje kamtongoza yeye tena unajua marafiki wenye wivu. Na haya mambo yapo, eti sio tu kuigiza. Kuna wanawake wako hivyo, mnajifanya marafiki lakini unamchukia mwenzio kwa sababu tu ya mafanikio au vitu vidogo vidogo. Acheni tabia mbaya jamani. Tunaigiza kuwaelimisha. Bahati ya mtu usilalie mlango wazi. Mwenzako akipewa shukuru Mungu, mwambie Mungu na mimi lini utanipa. Mungu akikupatia na wewe iwe riziki yako. Habari za kumchukia mtu hapana. Haya, bi harusi tena ndo kama hivyo anaingia mwenyewe. Mashallah amependeza.
Fahyma sasa hivi kashachoka, anajikaza tu. Jamani, kurekodi ni kazi. Wasanii wanapata kazi sana, ndio nimeona, nime experience safari hii. Wanapata kazi mpaka nyimbo inatoka. Inabidi jamani tuwasapotini sana. Mi binafsi tu niko nje behind the camera, but the struggle is real my dear.
Muda wa kuambiwa njoo pige picha na bibi harusi, nikaenda nikapiga picha. Nakwambia nikawa hapo napiga zangu picha. Baada ya hapo tena mimi Slay Queen na picha unanijua vipi? Nikaona usinitanie habari za shooting nikose na kipicha tu cha kupost ya we, sio kweli. Nikapata vipicha basi ndo kama unavyoniona hivyo hapo. Nikawa nimepiga picha na yule dada ananiambia, "Fahyma nakupenda, can I have photo with you?" Nikamwambia no problem. Mimi ni mtu star kwa kila mtu jamani, nampenda. Mimi ni yule mtu maarufu ambaye siringi, napiga picha na kila mtu. Bwana harusi naye akaniambia, "Wewe naweza nikapata picha na wewe Fahyma?" Nikamwambia usijali, karibu. Ndio hapo tukawa tumepiga picha na huyo kaka mwingine naye akawa ameniomba picha. Kwa hiyo tukawa tumepiga piga picha na hao watu. Yes, hapo nikawa nimechoka, viatu vinaniumiza. Siwezi viatu. Nikaona we hapa hapana. Hivi viatu navivua. Usinitanie. Hata sio kweli. Mimi na heels jamani ni vitu vitu tofauti. Jamani hamjasikia, yani mimi na viatu virefu ni vitu vitu tofauti. Navaa tu kwa kujikaza, lakini hii siku viliniumiza. Hapo namwambia Mama P, mimi siwezagi high heels kabisa. Akanambia pumzika kwanza, vua, umeona ninavyotembea wewe, batu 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 mwendo. Aya, hapo vimenishinda, nikasema nikavaa sendo zangu mwenyewe magorofa. Mimi si mfupi, kwa hiyo lazima nivae magorofa kidogo ili Niwe juu juu, nionekane mimi ni wa juu. Sina ufupi huo lakini kama watu wanavyonisema, but alhamdulillah nina urefu Mungu kanijalia. Hapo tulikuwa tunabishana, mimi namwambia twende ukalale nyumbani kwangu kwa sababu huku Mbezi Beach ni karibu. Ananiambia no, mimi siwezi kwenda kulala kwako, mimi na simu zangu usiku. Nikamwambia kama una simu zako usiku si unalala chumbani kwako? No, no, no. Kuna muda inabidi unielewe mimi wa 3 floor, yani maana yake nani floor namba 3, maana yake watu wenye miaka 30. Ananiambia wewe wa 2000, nacheka wewe mimi wa 2000, mimi wa 98 huko jamani, wa 2000 kutoka wapi? Ananiambia no, mimi nielewe, mimi 3 floor na mambo yangu, usinichoshe Fahyma. Mimi mtu mzima na mabwana zangu, unataka niongee nao na simu. Wewe uko kwako kwa miaka ndo tunacheka pale watu wa 3 floor jamani. Mna mambo. Yaani watu wa miaka 30 mnajiona watu wazima nyinyi, kumbe ndo kwanza wa kawaida tu. Yaani mtu umepishana naye miaka 3 sijui 4, anajiona yeye ni wa maana sana. Miaka 30 si kitu jamani, miaka midogo tu. Miaka 30 ni kijana tu, haina tofauti na miaka 20. So yeah, hapo tulikuwa tunabishana na mlazimisha ndiye kalale kwangu, lakini mwisho wa siku alienda kulala kwangu kwa sababu nilibembeleza sana. You know I love her so much. She's my everything. Kwenye shida niko naye, kwenye raha niko naye. Na ndio maana nampenda. Ni mtu mzuri pia. Ni mtu ambaye ukiwa na shida anaweza kukusaidia. Kuna kipindi nilikuwa niko China, niliishiwa hela. Si unajua wale wanaoenda China watanielewa. Nilifulia hela kabisa. Ni mtu pekee ambaye alinitumia milioni 2. I was like, what? My friend. So I was so happy. Jamani, nampenda sana Priska, na hapo tunaendelea kubishana mpaka kikaeleweka. Habari ndio hiyo guys. Mabishano yalikuwa ni makali.
Another day in my diary.
Pazuri, nyumba nzuri ba.
Hivyo hivyo mliofanya sawa eh? Fanyeni vizuri zaidi eh? Safi sana.
The house is beautiful.
Right?
Kumbe nishajua chimbo la kupiga picha. Valentine nakuja kupiga picha huku. Ngoja nizunguke maeneo we. Nyumba nzuri, nimeipenda for the first time. Nitakuja kwa ajili ya photoshoot hapa.
Na nguo zako
Guys, tumekuja kwenye music video shooting today. It's another day in my diary and nimependa hii location. I can't wait to come here nifanye photoshoot za Valentine hapa. Nimependa sana guys. The place is so good. Basi mazingira ndo kama hivyo, nimeshapewa apron yangu hapo. Kama dada wa kazi niliyechangamka, dada wa kazi mrembo. Mambo ndo yakaenda hivyo nakwambia. Hapo nakagua kagua mazingira, naingia ndani natoka. Jamani, watu walikuwa tupo ni wengi sana kwa sababu video music yetu, sijui video shoot music. Jamani, hivi ni video music shoot au ni music shoot video? Oh, mtajua nyie. Okay, hapo niko nimeshapewa dekio sijui, nimeambiwa ni deki tena na kindoo, sini yangu nataka nionekane na deki. Wengine watu wanaendelea na shughuli zao, mimi hapo cheupe dawa kama unavyoniona. Niko kwenye duty zangu, mabodyguard kama wote. Nyie Nandy ana balaa. Haya, mwana kuyataka dada. Niko hapo kwa ajili ya kumsupport rafiki yangu. Unajua urafiki wetu una muda mrefu kidogo. She's my friend, lakini sio wale watu wa kupostiana au wa kusnapiana kila tunapotoka. Hapana. Mimi na Nandy urafiki wetu ni urafiki mkubwa tu sana. Japokuwa kwenye mitandao watu wengi hawatuoni mara nyingi pamoja, lakini tunaongea sana, tunatoka sana, na tukitoka sio watu wa kusnap snap ovyo. No, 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 no. Na ndio maana nikiwa na jambo langu ni rahisi sana yeye kulikubali, na yeye akiwa na jambo lake ni rahisi mimi kulikubali without kumlipa mtu au kulipana. Tunasapotiana, sisi ni wanawake. Kiukweli nimependa experience ya Jacqueline Wolper. Ni mtu mzuri sana. Ukinipa nafasi ya kumuelezea Wolper, kwa kweli ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu, tulikuwa tunachati Snapchat, lakini Wolper hatukuwahi kuwa na ukaribu hivyo kama ambavyo tuna ukaribu tuko nao sasa hivi. Kiukweli baada ya kukutana naye kwenye hii music video nimempata kumfahamu vizuri Jacqueline Wolper ni nani, ni ana attitude za aina gani. So she's so cool. Yani ni mtu mzuri yani. She's so cool, she's so nice. Hajisikii, haringi, ni mdada ambaye ni supportive. She's so cool. Si mnanielewa nikisema mtu she's so cool. Kiukweli Jacqueline Wolper nakupa nyota 5. You are so nice yani.
She's so nice person. Anaonekana na moyo wa huruma. Yani nimepata kumjua zaidi na zaidi na zaidi baada ya kuwa naye karibu kwenye hiyo music video shoot. Yes, she's so nice person. Kwa hiyo haikuwa shida mimi na yeye kufanya sini kwa sababu tayari tulikuwa na maongezi tunaongea, japokuwa hatukuwahi kukutana kama hivi ambavyo tulikutana hapo. Yes, so yeah, Wolper, she's my new family. Yeah, whether you like it or not, Wolper, she's my new family. Yeah, kuna watu utasikia anajipendekeza kwa watu hawamtaki. Jamani, mimi sijipendekezagi. Yeah, of course, sijawahi kujipendekeza na wala sijipendekezagi. Yes, ila tu inatokea na bond na watu kwa sababu mimi nina roho nzuri. Kwa unapokutana na watu wenye roho nzuri lazima tu bond. Yeah, it's not like najipendekeza or what. Kwanza mimi sio mtu hata rafiki yule ambaye utakuwa na mimi alafu tutegemee. Yaani siruhusigi marafiki wapya kwenye maisha yangu. Nilionao ndo hao hao. Lakini napenda kukutana na watu wenye roho nzuri. Of course. Nawapenda na nawapokea vizuri sana. I love them. Okay. Sini zangu zilikuwa nyingi kidogo. It was a hard time to me. Nimechoka. Huo muda ni kama saa 8 usiku. Yeah, na tuliahidiwa chakula lakini bado hakijaiva. Hapo niko na dada Nandela, tumekaa kule yuko Wolper. Ndo tunamalizia malizia scene kama mnavyoona. Of course. Jamani, sema tu sijaelewa kitu kimoja Nandy. Kwa nini umpe Jacqueline Wolper mume mzee hivi? Okay, it's fine. Labda alikuwa ni sponsor. Okay, sijaji sana lakini kwa mimi kwa hiyo scene nilikuwa kidogo nina doubt kwa sababu nilimuona Wolper, she's so young kuwa na mahusiano na mtu kama huyo, but kwa sababu ni music video, it's nothing. Age is just a number. Yeah, tuko hapo, nimechoka na yeye Nandy amechoka. Yaani tumezivua apron, we are so tired. Tukasema jamani, hapa sasa palipofikia hapana. Inabidi tuondoke, tusharizika, tushapata clip nyingi sana za kutosha. Enough is enough guys. Madekio tena ndo yanarudishwa kama mnavyoona. Asanteni kwa kuangalia my diary jamani. This was my behind the scene music video ya Nandy. Bye bye.
Another day in my